Kuwapongeza sana na kuwashukuru sana kwa umoja huu, mkurugenzi wa Eco Beach na Rock Pub kwa kuunganisha pamoja. Lakini mimi nimeona kinachoendelea hapa na mimi kabidi nitumie nafasi yangu niseme hapa ili sasa niwe nakumbushwa pia. Kama mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba, tunao ushirikiano wa wenye viti ndani ya halmashauri 8. Lakini hivyo muona kwamba nilikuwa nataka niseme kitu kimoja kwamba ili muweze kunikumbusha, pale manispaa tuna mikopo ya vijana, walemavu na wakina mama. Na sifa kwa sasa zimebadilika. Walemavu kama huyu unavyomuona, sifa hata mlemavu mmoja anaruhusiwa kuchukua mkopo. Sasa nataka niseme kwamba nimemuuliza biashara yake iko sehemu gani, kwa sababu amesema anafanya biashara. Nimesema kwamba atakapokamilisha kuja Bukoba hapa, kwa sababu biashara yake iko Misenyi, mimi nitaanza kumshughulikia, nitahakikisha kwamba amepata mkopo halmashauri ya manispaa ya Bukoba, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba mnikumbushe kwamba ulichokiahidi kimefikia wapi, ili tuweze kumsaidia aweze kuendeleza biashara zake. Ni hilo tu.
Ndugu Wile, Mheshimiwa Mstahiki Meya, nikushukuru sana kwa uwepo wako hapa, lakini pia kwa kumwakilisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, kwa sababu uwepo wake umeonekana na kwa kweli kile alichokifanya imechagiza hafla hii. Lakini pia mimi kutokana na tukio nimejifunza kitu kimoja, kwamba chachu hii sasa tuihamishe kwenye jamii. Jamii iliyotuzunguka nayo ijifunze yale ambayo tunayafanya huku, inawezekana hawayajui wala hawayaoni. Kwa hiyo mimi naleta wazo langu, naomba mlipokee, mlifanyie kazi. Kwanza kwa dada Rusi, na mimi nitakuchangia 20,000 ili siku hiyo watu waburudike. Sasa kwako mkurugenzi wa Eco Beach na Rock Pub, naomba ili mlipokee, kwa sababu vijana walioko mtaani, akina mama walioko kule, lazima tuone tunawashirikisha vipi katika masuala haya. Hili lilofanyika leo hapa ni kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana akina mama. Yule mama pale aliyemkumbusha Mstahiki Meya, kwa kweli mimi Mstahiki Meya ameshanipa maagizo kwamba kuanzia kesho nianze kuelekeza ni jinsi gani ya kuandika hizo, kuanzisha kikundi ili muende kupata mikopo. 10% zipo zimetengwa kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mfike kesho ili tuanze mchakato moja kwa moja.
Leo ni siku ya kukabidhi michango ambayo tumeweza kuichanga kwa ndugu yetu kumsaidia ili aweze kutimiza malengo yake. Nitakuwa si mwongeaji sana, ila niseme tu kwamba tunapofurahi tukumbuke kwamba kuna kulia, kuna wenzetu wana shida, kuna wenzetu wana matatizo mbalimbali, tunatakiwa tuungane nao na tuweze kuwafariji. Kwa hiyo hizi sehemu za starehe, na kushukuru kaka Wile kwa kuweza kutufundisha sisi wenyewe wadogo zako tuliotokea huko nyuma. Huko kipindi cha nyuma tulikuwa tunajua sehemu za starehe ni sehemu za watu kukutana kufurahia tu na kutumia fedha. Lakini leo hii sehemu za starehe zimekuwa ni sehemu za kukutana, kuchangiana, kufurahishana, kuliwazana na kuweza kufarijiana. Mheshimiwa Meya anasema kwamba ameona kwamba huyu bwana anahitaji fursa, anahitaji kusaidiwa, lakini katoa njia ya kuweza kumsaidia. Sasa na mimi nasema kwa dada yetu huyu ambaye anafanana na sisi, mimi najitolea kwa siku hiyo, naanza na mbuzi mmoja. Ninaanza. Lakini kwa sababu nina mke wangu siwezi kusema kitu kimoja. Natoa na kreti moja. Kwa hiyo naanza kutoa siku, tukaribishe na Wile. Tutaanza na siku hiyo sote tutakuja kwa pamoja kama Rockbeachpub na Eco Beach, tutafanya kitu kwako. Lakini vile vile niwapongeze sana viongozi wetu. Mheshimiwa Mstahiki, nakushukuru sana. Unajua tunapokuwa na Mheshimiwa Mstahiki ambaye tunaweza kukaa naye tukagonga naye vitu. Unajua bwana, haya mafupi, maisha ni mafupi sana. Kwa hiyo tukikaa na wewe kwanza najisikia, yani mimi nasikia kwamba kapombe kanatembea. Niko na raia namba moja. Lakini nitoe shukrani zangu kubwa kwa Mheshimiwa mbunge kwa kinywaji alichotupa hapa. Mimi vingine hivi hata tuviache, lakini kinywaji bwana ndio cha maana. Nashukuru sana.
Hizi jumla ya shilingi 1,745,000 ambazo mmezichanga nyinyi Wote mlioko hapa na ambao wapo, naomba nimkabidhi kwa mlivyoniamini, nimkabidhi kijana Chakupewa ili aanze safari yake, lakini kwa masharti kwamba hii hela akitoka hapa tu nje tu tuna M-Pesa aingize kwenye akaunti yake. Kwa hiyo kama kuna watu wanaotaka atume raundi, naomba washinde kwa jina la Yesu. Naomba niukabidhi. Naomba utoe neno kama kwa niaba ya kwa ajili ya watu ambao wadau wote.
Labda niseme tu kwa ufupi, nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kama nilivyokuwa nimeongea, popote mnachogusa tu Mungu awawekee neema yake. Mnapokwenda, mnachofanya kazi mnazofanya, shughuli mnazozifanya, Mungu awawekee neema, azidi kuwabariki sana. Naombeni sana msinichoke au msiwachoke hata walemavu wengine, ila muwe makini katika kutoa jambo hili. Nawapenda mno, Mungu awabariki sana, asanteni. Asante sana, sina cha kuongea kingine.
Wako na white. Asante.
Asante sana.